Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wasaa huu tena ambapo tunakutana kwa ajili ya maombi na maombezi, tukiyataka kuona Mungu anaenda kufanya nini katika maisha yetu. Na ninaamini umeamshwa salama, ninaamini wewe ni mzima, lakini kama kuna udhaifu katika mwili wako, ninaomba Mungu apate kukuponya. Mungu akapate kukutana na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi siku ya leo tunaenda kwenye maombi ya matamko au declarations. Maombi ya matamko au declarations. Na nitakapofika katika maombi ya matamko, basi nitaomba utakuwa unanifuatisha nyuma yangu kwa vile ninavyoomba, na sehemu ambayo ninaweka jina langu mimi Veronica, utaweka jina lako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida tunabidi tuanze na toba. Tutubu, tujiweke sawa mbele za Mungu. Unajua toba inakuwekea ukaribu na Mungu, alafu pia inakupa confidence, inakupa ujasiri kwamba unachoomba Mungu anakisikia. Unajua unapokuwa hujakaa vizuri na Mungu, hata unavyoomba unakosa ule ujasiri kwamba pengine sijakaa vizuri na Mungu, pengine mambo yangu hayako sawa. Lakini tunaenda kuomba toba, Mungu akutane na sisi, Mungu atusamee pale ambapo tumeenda vibaya. Lakini vile vile tunaenda kuomba rehema. Kwa habari ya haya yote ambayo tunaenda kumuomba Mungu siku ya leo, tunaenda kuomba rehema. Mungu apate kurehemu vizazi na vizazi vilivyopita, yale maovu ambayo yalitendeka na Mungu alichukizwa nayo. Na kwa sababu hiyo tunashindwa kutetewa kwa sababu ya ule uovu ambao ulitendeka, maana Mungu analiangalia pia neno lake. Kwa hiyo akiangalia kile ambacho amezungumza kwa habari ya ukoo wenu, kwa habari ya kitu chochote, adui anapata nafasi ya kuweza kukupiga wewe kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika, ule uovu ambao umefanyika. Lakini tutaenda tena kumshukuru Mungu, na baada ya shukrani tu ndio tutaenda kwenye moja kwa moja kwenye declarations. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza na unanisikiliza kupitia YouTube, ningeomba ukapate kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia ikiwa pengine inawezekana kuna mtu ameshare na wewe clip hii lakini sio kwa njia ya YouTube, basi unaweza ukaenda YouTube ukatafuta channel ambayo inaitwa Sword of the Spirit TZ underscore TZ au ukasearch jina langu Veronica Olela. Hapo utakutana na mafundisho mengi ambayo nimeyafundisha na maombi haya. Lakini pia kama una maombi yako binafsi, basi utanitumia maombi yako kupitia namba ya Airtel 0789818270, 0789818270. Hii namba ni ya Airtel na ipo kwenye WhatsApp. Kwa hiyo kama una WhatsApp utanitumia maombi yako, au kama unahitaji maombi zaidi, unahitaji kupata counseling na ushauri, pia utanitumia kwa njia ya WhatsApp na kuniomba kwamba ninahitaji kupata maombezi zaidi, ninahitaji kupata ushauri. Mungu akubariki sana. Basi moja kwa moja ukae vizuri sehemu nzuri ambayo unaweza ukaomba toba. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu kwa ajili ya toba na baadaye tuende kwa ajili ya rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako ee Mfalme, maana unasema katika neno lako wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu, unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kuwaza, kunena na kutenda. Mungu, ninajua nimekukasirisha. Baba, ninaomba unisamehe, futa dhambi zangu kwa damu ya Yesu. Ninaomba unitakase nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu kwa damu ya Yesu. Nisamehe Mungu, kwa maana kuna mahali nimemkwaza mtu, kuna mahali na mimi nimekwazika, kuna mahali nimepata hasira, kuna mahali nimenena mabaya ndani ya moyo wangu. Mungu, ninaomba unisamehe. Kuna mahali nimemsema mtu vibaya. Mungu, ninaomba unisamehe. Ninatubu mbele zako Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ufute.
Makosa yangu kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema, e Mungu mtakatifu, kwa habari ya kila ambacho kimefanyika, uovu wote uliofanyika kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu. Yawezekana kuna uovu ambao ulifanyika, ambao katika uovu unanizuia mimi kupenya, unanizuia mimi kuvuka. Ninaomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uombe rehema kwa maneno yako wewe mwenyewe. Yawezekana wewe unajua ni kitu gani ambacho unaweza ukaomba kwa maneno yako, au kama hauna maneno na hujui namna ya kuomba, basi unaweza ukafuatiza kile ninavyoomba mimi, lakini mimi nina mambo yangu na wewe una mambo yako. Kwa hiyo unaweza ukaomba rehema kwa vile unavyoweza wewe. Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni Mungu unayerehemu. Tazama Bwana, walifanya uovu, walifanya maovu. Mungu mtakatifu, walienda kutafuta miungu mingine. Mungu, ninaomba rehema kwa habari ya hayo ambayo yametendeka, kwa habari ya hayo ambayo yamefanyika kwa wazazi wangu, ambayo wameyafanya kwenye madhabahu za giza. Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, rehemu e Mungu, rika manda saya. Ninaomba rabasakataya, ria manda kasaya, rika manda kasaya, rehemu e Bwana kwa habari ya kila uovu ambao umefanyika. Bwana, umefanyika kwenye hizo madhabahu za giza. Mungu, ninaomba rehema, rehemu e Mungu mtakatifu kwa kila matambiko ambayo yalifanyika. Mungu mtakatifu, na mimi nikajikuta niko sehemu ya yale matambiko pasipo kujua. E Mungu, ninaomba rehemu e Bwana huo uovu ambao umefanyika katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba rehema. Mungu wangu, ninaomba ukarehemu. Mungu, ninaomba ukarehemu. Rehemu e Bwana. Mungu, tumekukosa, tumekutenda dhambi e Bwana katika ukoo wetu, tumetenda dhambi katika ukoo wa Sanga, tumetenda dhambi kamanda karamanda kasaya, tumefanya dhambi katika ule ukoo wa Makange, tumefanya dhambi. Mungu, nina mana na manda kasaya, ninaomba rehema, rehemu e Bwana, rehemu e Mungu, rehemu e Bwana, rehemu kila uovu ambao umefanyika, rehemu e Bwana kila uovu uliofanyika. Hamanda kasaya, tumedamanda kasaya, imetegemewa miungu mingine, madhabahu nyingine na manda kasaya, na kwa namna hiyo Bwana kiti cha kichawi kimepata nguvu katika ukoo wetu. Bwana, ninaomba rehemu e Mungu, rehemu e Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ule uovu ambao ulifanyika, umefanyika na wazazi wangu, wamekutenda dhambi Mungu, wakaingia kwenye maagano na nguvu za giza na madhabahu nyingine. Mungu, ninaomba ukarehemu. Mungu, ninaomba ukarehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo damu yako e Bwana, damu yako Yesu iende iende e Mungu mpaka katika kile madhabahu ambayo inazuia mambo yangu, inazuia uchumi wangu, inazuia mimi nishindwe kukaa katika karakta na tabia nzuri. Mungu, ninaomba rehemu, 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 rehemu madhabahu ile inayoachia laana Baba katika vizazi na vizazi. Ninasihi rehema yako Mungu, ninasihi rehema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi twende mbele za Mungu kwa ajili ya shukrani. Tumshukuru Mungu kwa wema wake na kwa yote ambayo ametutendea. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mimi pamoja na huyo ambaye ananisikiliza. Baba, ninakuja mbele zako nikishukuru. Asante Mungu mtakatifu kwa uzima. Umenipa uzima, umenipa afya njema. Ninakushukuru hata kwa huyu mtu ambaye anasikia siku ya leo clip hii, ameweza kusikia Bwana. Umemsaidia, masikio yake hayajapofuka, masikio yake hayajaziba, ameweza kusikia klipu hii. Mungu, ni kwa neema. Ninakushukuru Mungu hata kwa macho yake ambayo yanaona vizuri. Mungu, hiyo ni kwa neema. Ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa rehema zako na huruma zako, maana Mungu ni kwa rehema zako tu hatuangamii. Asante Mungu, maana katika mitego yote ambayo adui aliiweka mbele yetu, Mungu umetusaidia. Bwana umesababisha ile mitego isikutane na sisi. Mungu ninasema asante katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa kuamka salama. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya mchana. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya usiku. Mungu umekuwa mlinzi wetu, umetulinda na mabaya na kila nguvu za giza, mapepo, wachawi, vinyamkela na kila namna Bwana ya ubaya. Mungu umetulinda Bwana, umetulinda na kila mitego ambayo walituwekea njiani, mitego ambayo walituwekea barabarani, mitego ambayo wametuwekea njia panda, mitego ambayo walituwekea kwenye vyakula, mitego waliotuwekea kwenye vinywaji. Mungu wewe, Mungu mtakatifu uitwe Mungu, maana umekuwa mlinzi wetu, maana umetulinda. Ninasema asante, Ninakushukuru Bwana, asante hata kwa wakati na nafasi hii ambayo tunapata kuomba na kukaribia kiti chako Bwana, kuomba. Ninatabashakataya, ninaomba uwepo wako Bwana, uwepo wako e Mungu, uwepo wako e Roho wa Mungu. Ninaomba uwepo wako, nguvu za Roho wako Mtakatifu. Karabashakataya ramandasika, mafuta ya Roho wako Mtakatifu yamiminike yakawe juu yangu na katika sauti hii ina ambayo mtu huyu anasikia siku ya leo, akabadilishwe e Bwana, akafunguliwe, akaponywe katika jina la Yesu. Anapokuwa akisikia sauti hii, Mungu ukalete uponyaji ndani yake, ukalete uponyaji ndani yake, ukalete uponyaji ndani yake, ukamfungue, akafunguliwe na kila kifungo na kila nguvu za giza ambazo zimemkamata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Onekana Mungu kwa ajili yake e Bwana, onekana kwa ajili ya yule anayetafuta kazi, onekana Mungu kwa ajili ya yule ambaye anataka kuexcel katika biashara zake. Rapa kataya, ukatende sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja katika wakati ule wa declarations. Nitaomba ufuate nyuma yangu maneno haya ambayo tunaenda kutamka, matamko haya ambayo tunaenda kutamka. Sema kwa jina la Yesu, sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 28:13. Mimi Veronica, taja jina lako. Mimi Veronica ni kichwa na wala si mkia, na tena ni wa juu tu wala si chini, kwa kuwa ninayafanya mapenzi ya Mungu na maagizo yake. Kushindwa hakutokuwa kwangu, kuishiwa hakutonipata mimi, kushuka chini hakutakuwa sehemu yangu, na kila silaha itakayofanyika na iliyofanyika na inayoandaliwa juu yangu kinyume changu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonena au ulionena kinyume na mafanikio yangu, kinyume na baraka zangu, kinyume na kuweza kwangu, kinyume na uchumi wangu, ninauhukumu kuwa umekosea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo laana, ninafuta kila laana ambayo imetamkwa, laana iliyotamkwa ardhini, laana iliyotamkwa kwenye maji, laana iliyotamkwa kwenye makaburi, laana iliyotamkwa vichakani, laana iliyotamkwa mapangoni, laana iliyotamkwa kwenye jina langu, laana iliyotamkwa kwenye vitu vyangu. Hiyo laana ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo laana ambayo ilitamkwa kwenye ardhi, ikapokelewa na ardhi, ikasikiwa na wanyama, ikasikiwa na mimea, ikasikiwa na mazao, kwa jina la Yesu, ikasikiwa na ndege ambao wanapeleka habari kwa habari ya laana, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninafuta, kwa damu ya Yesu ninafuta, kwa damu ya Yesu ninafuta, kwa damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu Kristo ni upatanisho, ni upatanisho, ni amani kwa mimea, ni amani kwa waumbaji wote. Kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo laana iliyobebwa na ndege, hiyo laana iliyobebwa na wanyama, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya mashamba, neema ya mashamba ikanikataa, neema ya kazi ikanikataa kwa sababu ya hiyo laana, watu wakanikataa kwa sababu ya hiyo laana. Ninafuta leo hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Laana hiyo inayojiinua kila ninapotakiwa kupiga hatua au kuingia msimu mpya, inainuka hiyo laana. Leo hii naifuta kwa damu ya Yesu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo laana popote ilipokaa, popote ilipojificha. Leo hii haitasimama tena dhidi ya maisha yangu, dhidi ya uzao wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana ya kipepo, kila laana ya majini, kila laana ya wachawi ambayo imetamkwa katika ardhi ninayoishi, ambayo imetamkwa katika ardhi ninayoishi, hiyo laana naifuta leo kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila aina ya uchawi ambao umezikwa kwenye ardhi yangu leo hii kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kule uchawi ulipo, huo uchawi ninauondoa, ninaung'oa, ninaachilia moto ulao, moto ulao katika hiyo ardhi na mahali hapo ambapo huo uchawi umefukiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sawasawa na neno la Mungu Kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia 29:11, ninatamka kwamba Mungu ananiwazia mawazo ya amani na sio mabaya. Hivyo ninapinga kila wazo lisilo wazo la Mungu maishani mwangu. Ninapinga kila wazo lisilo wazo la Mungu maishani mwangu. Mimi Veronica nitaishi sawasawa na mpango wa Mungu. Nitaishi sawasawa na mpango wa Mungu. Nitaenenda sawasawa na wazo la Mungu, na hivyo sitapotea wala kutayarika, kwa maana yeye ni mwaminifu. Kwa maana yeye ni mwaminifu, naye anasikia niombapo, naye anasikia niombapo. Nami ninaamini yale yote ninayoyaomba anayasikia, kwa jina la Yesu Kristo anayasikia. Maana yeye anasema niombe chochote nitakacho nitapewa. Nami ninaamini niombapo maombi yangu Mungu anayasikia, Mungu anayatakabali, Mungu anayajibu, Mungu anaonekana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nimeahidiwa kufanikiwa katika kila ninalolifanya na kila nitazamapo na niyashikapo mausia ya Bwana Mungu wangu. Wewe hu nani usimamaye mbele yangu kuzuia hatua zangu? Wewe ni nani unayekazana sana kunifungia baraka zangu? Wewe ni nani mianya na milango yangu ya baraka unaifungia? Leo hii utakuwa si kitu mbele za Mungu wangu. Leo hii utakuwa si kitu mbele za Bwana wangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utoke leo hii katika njia yangu, utoke leo hii katika njia yangu ya utele, njia yangu ya mafanikio, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyesimama katika njia yangu ya mafanikio, aliyeweka mazuizi, aliyeweka vizuizi katika njia yangu ya kufanikiwa, njia ya kupata kazi, njia ya kukubalika, njia ya kibali, ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayezuia kazi yangu, kila anayezuia kazi zangu, kila anayezuia kazi zangu, anayezuia wateja kwenye biashara yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo hii akapate kuondoka, akaondoke, akaondoke. Naondoa hivyo vivuli vyao popote walipokaa, popote walipoviweka hivyo vivuli, ninaviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuwa mimi ni mbarikiwa. Ninatamka kuwa mimi ni mbarikiwa. Ninatamka kuwa mimi ni mbarikiwa, na ninaziita baraka, ninaita baraka, ninaita baraka, ninaita hizo baraka, ninaita hizo fursa, ninaita hizo fursa, mafanikio, watu wenye neema na utajiri, ninaita hao watu wenye neema na utajiri, ninaita pesa na mali, vyote vinifuate, vyote vinifuate. Mali unifuate, mali sikia, pesa sikia, utajiri sikia, nifuate, baraka sikia, unatakiwa kunifuata, fursa sikia, unatakiwa kunifuata, mafanikio sikia, unatakiwa kunifuata. Kusini ikaachie, kaskazini ikaachie, mashariki ikaachie, magharibi ikaachie, kwa jina la Yesu Kristo. Hilo lango langu la mashariki, hilo lango langu la magharibi, hilo lango langu la kusini, hilo lango langu la kaskazini likaachiliwe. Lango la kuniingizia fedha, lango la kuniingizia utajiri, lango la kuniingizia heshima, kwa jina la Yesu likaachiliwe. Kila waliokaa katika lango hilo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawaondoa sasa, ninawaondoa sasa. Waondoke katika lango langu la mafanikio, waondoke katika lango langu la fursa na baraka, waondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaita baraka za afya, ninaita baraka za fedha, ninaita baraka za mali, utajiri, ndoa, heshima na hekima zinifuate nilipo katika jina la Yesu, zikafunue na kufunuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, macho yangu ya rohoni yakapate kuona. Maana katika neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo kwamba Yesu anasema atatupa dawa ya macho, na tunapotaka dawa ya macho twende kwake tukaitafute. Na mimi leo ninatamka kwamba ninayo hiyo dawa ya macho, na hiyo dawa ya macho ndio inayokaa ndani yangu, na hiyo dawa ya macho ndio inayokaa ndani yangu. Na kwa sasa ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, macho yangu ya rohoni yakafunguliwe, macho yangu ya kuona fursa yakafunguliwe, macho yangu ya kuona mambo ya rohoni yakafunguliwe, macho yangu ya kutazama na kujua siri za Mungu yakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo macho yakapate kuondolewa kila upofu na kila ukungu ambao uliwekewa na adui kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila ukungu, ninaondoa kila upofu kwenye macho yangu ya rohoni, ninaondoa kila ukungu, Ninaondoa kila upofu katika macho yangu ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yangu yakafunguliwe, masikio yangu yakafunguliwe, masikio ya rohoni, masikio ya rohoni yakafunguliwe, yakafunguliwe, yakafunguliwe. Nanyunyiza tone la damu ya Yesu kwenye masikio, nanyunyiza tone la damu ya Yesu kwenye hayo masikio. Habari njema zinifuate, habari mbaya ninazikataa, habari mbaya zinanikataa. Kila habari mbaya ambayo imepangwa kinyume na mimi ili niisikike kwenye masikio yangu, ninafunga hizo habari mbaya, ninafunga hizo habari mbaya zilizopangwa, ninafunga kila taarifa mbaya iliyopangwa, ninafunga kila taarifa mbaya iliyopangwa, ninafunga hiyo taarifa mbaya, ninafunga hiyo taarifa mbaya, hiyo taarifa mbaya isinifuate, bali hiyo taarifa mbaya warudie wao walioipanga, wao walioiweka, wao walioikusudia. Kwa jina la Yesu ninafunga kila taarifa mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninafungua masikio yangu yakasikie taarifa njema, yakasikie taarifa njema, yakasikie taarifa nzuri, yakasikie taarifa ya utele, yakasikie maarifa ya Mungu, yakasikie uchaji wa Mungu, yakasikie neno la Mungu, yakasikie ukuu wa Mungu katika jina la Yesu, yakasikie mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu. Kila tabia mbaya, kila tabia ambayo inaniharibia mambo yangu, kila tabia ambayo inazuia mambo yangu, kila tabia ambayo inazuia wasaidizi wa hatima yangu, hiyo tabia ninaifuta katika maisha yangu, ninaiondoa hiyo tabia ambayo imekuja kama laana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu. Ninaitenga hiyo laana kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na hiyo laana kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na kila laana ya tabia za ukoo, tabia za ukoo, tabia za hasira, tabia za uchoyo, tabia za kujipendelea, selfishness, boastfulness. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninajitenga kwa damu ya Yesu na hizo tabia, hizo tabia za kupenda wanawake, hizo tabia za kupenda wanaume, hizo tabia ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninajitenga nazo kwa damu ya Yesu. Kila tabia ambayo iko katika ukoo wangu, hiyo tabia ambayo ni laana, ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu. Ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu. Ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu. Mimi nitatembea katika tunda la Roho Mtakatifu. Nitatembea katika upendo. Nitatembea katika tunda la Roho Mtakatifu. Nitatembea katika utu wema. Nitatembea katika uvumilivu. Nitatembea katika furaha. Nitatembea katika tabia njema katika jina la Yesu. Miguu yangu haitakimbilia uovu, bali miguu yangu iende kapeleke Injili. Miguu yangu iende kapeleke Injili. Mikono yangu isimwage damu, bali mikono yangu ikalete baraka. Mikono ikabariki wengine, mikono ikalete neema kwa wengine. Macho yangu yasiangalie maovu. Macho yangu ninakuamuru usiangalie maovu. Macho yangu nakuamuru usiangalie maovu, bali macho yangu yakaangalia yaliyo mema. Macho yangu yakatoe miali ya moto kwa ajili ya kufungua waliofungwa, kwa ajili ya kufungua waliofungwa, kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yangu yasisikie habari mbaya, bali masikio yakaende kusikia habari njema, habari za furaha, habari za amani, habari za neema katika jina la Yesu, habari za wokovu, habari za kuinuliwa, habari za kupelekwa mbele, habari za kupiga hatua, habari za kuingia kwenye ndoa, habari za kuingia kwenye mahusiano mapya. Haba shakataya raba kasaya ria manda kasaya. Hiyo ndoa yangu ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho naita sasa, naita sasa ikamanifesti, ikajitokeze. Huyo mume wangu ambaye yuko kwenye ulimwengu wa roho akamanifesti sasa, akajitokeze sasa, nikakutane naye sasa kwa jina la Yesu. Nikapelekwe na malaika, nikapelekwe na wasaidizi wa hatima, nikapelekwe pale alipo, au akaletwe pale kutoka kule aliko akaje kwangu kwa jina la Yesu. Na kila kinachozuia na kila anayezuia leo hii hana mamlaka tena, hana mamlaka tena. Hiyo nguvu ya giza haina mamlaka, roho za kuzimu haina mamlaka, roho za mizimu hazina mamlaka, majini yote hayana mamlaka, kila roho za giza hazina mamlaka kunizuia wala kuzuia mahusiano yangu, kuzuia ndoa yangu, kuzuia mambo yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila Mgeni wa kipepo aliyeingilia hiyo ndoa, aliyeingilia ndoa yangu, kila mgeni wa kipepo, kila mgeni wa kipepo ambaye ameingilia ndoa yangu, anayekaa katikati yangu na mume wangu, anaye katikati yangu na mke wangu, ambaye anazuia mawasiliano, ambaye anazuia mahusiano mazuri, kwa jina la Yesu, huyo mgeni leo akawekwe wazi na akaondolewe. Huyo mgeni akawekwe wazi na akaondolewe. Hilo jini likawekwe wazi na likaondolewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uchawi ukawekwe wazi na ukaondolewe, ukaachie na ukaondoke katika hiyo ndoa, ukaachie na ukaondoke katika hiyo ndoa. Mambo yangu yakakae sawa, maisha yangu yakakae sawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, kila kinachozuia kazi yangu kunifuata, kila kinachozuia kazi yangu kunifuata, CV yangu ikapate kibali. Ninatamka kwamba CV yangu ikapate kibali, na popote pale ambapo nimepeleka CV yangu ikapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Ninaificha CV yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na ninakomboa CV yangu kokote ilipowekwa, ilipofichwa, iwe imefichwa kwenye mapango, iwe imefichwa kwenye makaburi, iwe imefichwa sehemu yoyote kwenye ardhi, kwa jina la Yesu naikomboa hiyo CV iliyotundikwa kwenye mti, wametundika kwenye mto, wanaidharau kila siku, yanaitamkia laana kila siku. Kwa jina la Yesu, leo hii nafunga maneno yao ya laana, ninaikomboa hiyo CV sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu katika hiyo CV, ninaikomboa sasa, ninaikomboa sasa, ninaikomboa sasa, ninaikomboa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu inatosha. Neema yako Mungu inatutosha. Asante kwa nafasi na muda kama huu ambao Bwana tumekuja mbele yako watoto wako kukuomba. Mungu, ninaamini kabisa yale ambayo tumeyatamka Mungu yameenda kufanya kazi na yakabebe utisho wako, yakabebe upako wako. Kila neno ambalo limetamkwa na mimi na limetamkwa na mtu anayenisikiliza siku ya leo, likabebe nguvu ya Mungu, likabebe upako, likabebe mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachozuia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki sana siku ya Ijumaa ya leo, na ninaamini kwamba utaendelea kufuatilia maombi kila Ijumaa katika channel hii ya Sword of the Spirit. Mungu akubariki sana. Tukutane tena siku ya Jumapili kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, kujua ni nini Mungu anasema na sisi kwa habari ya siku ya Jumapili. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.